Wakati mbunge wa Mikumi Joseph Haule akitaka kulindwa kwa wasanii wakati wanapotoa tungo zao, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrson Mwakyembe amesema wanamuziki waliofanikiwa duniani siku zote tungo zao zinajikita katika burudani na si kujiingiza kwenye siasa. Hivyo amewaasa wasanii wa muziki nchini kuachana na nyimbo zinazoishambulia serikali ama kujikita kwenye siasa, na kama wanahitaji siasa basi wakagombea udiwani, ubunge ama vyeo vyovyote vitakavyowapa fursa ya kuwa wanasiasa. Tizama hapa ili ujue hali ilivyokuwa.
Historia ya nchi yetu inaonyesha tangu waasisi wa nchi hii walipokuwa wakifanya harakati kadha wa kadha, walikuwa wakitumia sana sanaa. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa akitumia wasanii mbalimbali, kina Mzee Mwinamila, kina Mzee Morris Nyunyusa, ambao mpaka leo midundo yao inatumika kwenye taarifa za habari huko TBC, wakati anafanya harakati za kupromoti vijiji vya ujamaa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kina Mzee Mkapa walikuwa wakitumia sana wanamuziki kama wanashairi kama kina Mzee Tambalizeni na watu wengine kama hao. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo sanaa ni kitu muhimu na ni nyenzo muhimu sana katika taifa, kuonesha utamaduni, kuonesha mila, lakini pia kufikisha ujumbe kadha wa kadha. Na tunajua kwamba sanaa inatumia sana mafundisho, lakini pia inakanya, inaonya na inasifia inapobidi. Lakini kwa sasa, kwa siku za usoni, imeonekana wasanii kadha wa kadha wameonekana kuwa wakibanwa kutoa yale mawazo yao. Wengi wamependa kuwa wakisifiwa tu, na wasanii wanapotoa mawazo mbadala wamekuwa wakipata rabsha, kama ilivyotokea kwa msanii Roma ambaye ametekwa na akaja kuachiwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini pia msanii Nay wa Mitego ambaye alishikwa na baadaye akaja kutolewa kwa msamaha wa rais. Hii inawapa hofu sana wasanii kuweza kutoa kile walichokuwa wanakifikiria, kwa sababu tunaamini msanii yuko huru na anatakiwa kutoa mawazo huru katika kuisaidia taifa letu. Na hata sisi tulipokuwa tukifanya mziki tulikuwa tunaimba nyimbo kama ndio mzee, sio mzee na vitu vingine, wengi mnazijua. Mheshimiwa Waziri ulisema wewe ni shabiki wangu mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mlikuwa mnajua jinsi ambavyo tumetumia sanaa hii kufundisha, kukanya, kuonya na kuburudisha pia.
Serikali haijawahi kuwapunguza wasanii nchini, na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, kwa kweli tumechukua hatua mbalimbali ya kuwajengea weledi, kuwatambulisha na kuwakutanisha na wadau wa maendeleo. Nitoe wito tu kwa baadhi ya vyama vya siasa ambavyo kwa kweli wanasiasa wao wanawachochea wa vijana kuimba nyimbo za kisiasa. Hii ni entertainment industry, na mimi naomba vijana wangu wanisikilize. Nimewaambia wanipe mfano wa mwanamuziki yeyote duniani successful, aliyefanikiwa, ambaye amefanikiwa kwa kutokana na viongozi. Mimi nimewaambia hivyo. Mimi nimeenda Nigeria, P Square, wasikilize wakina Tiwa Savage, wasikilize wakina Davido, wasikilize wakina Don Jazzy, vijana ambao wengine wamenunua mpaka ndege, very successful. Lakini nimewaambia, hebu niambie, umewahi kusikia kusema oh, Mr. President you are wrong? Wewe imba nyimbo ambazo zinaweza zikakuletea mafanikio mwenyewe. Kama unataka siasa, nenda kagombee udiwani huko, kagombee nafasi yoyote huko. Hii ni entertainment industry, sio political industry. Na wengi wamenielewa. Angalia Afrika Mashariki, wakina Chameleone. Kuna wimbo wote Chameleone anaongelea serikali ya Uganda. Nani successful musician hapa anafanya hivyo? Na mfahamu mmoja tu alijitia mwanasiasa Fela Ramson Kuti, lakini aliishia pabaya sana. Leo tuna vijana wanang'ara hapa, kina Diamond, wakina Ali Kiba. Sikiza nyimbo zao, hakuna hata mmoja anaongea mambo ya kipuuzi, sijui anajifanya mwanasiasa. Utakuwa mwanasiasa wewe? Mimi naomba kazaneni kuboresha vipaji vyenu, na let me tell you vijana wangu, the sky is the limit. Na mimi nimewahakikishia nitawasaidia kwa kila hali mweze kufika anga ya juu kabisa.